Dr. Kilonzo ni Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Kwanza nafurahi kushiriki katika hii, sijui niite, sitaki kuita symposium per se, lakini ni mjadala au a panel discussion. Nafurahi sana kwa sababu ni mahala ambapo nasikia mawazo ya watu, nasikia maoni yao, kila mmoja ana express changamoto ambazo anakutana nazo, na tunafahamu, ambao mnanifahamu, mnajua kwamba nimekuwa niko so open katika eneo hilo, kutembelea wadau wangu popote pale, kusikiliza changamoto zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo there are several ways ambazo naweza nikazitumia, ambazo nazitumia kupata kujua changamoto za wadau wangu. Kwa hii this is one of them. Ndio maana leo nimeshiriki hapa, lakini kubwa zaidi kwamba waandaaji wa filamu Vuta Nikuvute pia wamepata nafasi ya kuelezea changamoto ambazo walikuwa wanazipitia, nini ambacho kiliwasukuma kuandaa kazi hizo na mambo mengi ambayo wameelezea. Kwa sisi, mimi kama mlezi mkuu wa masuala ya filamu Tanzania, ni mahala pazuri ili nijue kwamba katika mazingira yapi yanaweza kupelekea kupata filamu za Vuta Nikuvute nyingi zaidi. Kama ambavyo mmesikia, nimemuuliza mmoja wa wadhamini kwamba je, mko tayari kuendelea kudhamini filamu za aina hiyo na hata kama zitakuwa zinaratibiwa na serikali? Amesema kwamba uko tayari, ni swala tulokaa chini na kuzungumza. Kwa hiyo to me nimeona kwamba this is a very productive session, na kama serikali tutashirikiana nao na kuona namna gani tunaweza kuratibu na kuandaa filamu aina ya Vuta Nikuvute.